Mtoro TV.
Maana Mungu anasema Qur'an sura 21 aya 35, anasema kila nafsi itaonja mauti na tutakujaribuni kwa mambo ya shari na mambo ya heri, na kwetu mtarejea. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba kumbe tukipata yale mambo ambayo yanatukera, mambo ya shari, tujue hiyo ni mitihani, na tukipata mambo ya raha, yale ambayo tunayapenda, basi tujue hiyo pia ni mitihani. Kwa hiyo tunaishi siku zote katika mazingira ya mitihani. Lakini Mwenyezi Mungu katika kuongeza katika aya zake kudhihirishia kwamba sisi tunaishi katika mitihani, akasema ndani ya Qur'ani kutuuliza sisi, je, hivi mnadhani mtaachwa hivi hivi tu msitiwe katika mitihani kwa sababu mnasema mmeamini? Anatuuliza sisi, mimi na wewe. Anasema Mungu atatuacha tusipewe misukosuko kwa kuwa tunaswali, tunafunga, tunaenda hija na mengine ambayo Mungu anamridhisha. Basi kwa haya tunayoyafanya ndio Mungu atuache asitutie mitihani, misukosuko kwa madai kuwa tumeamini? Mwenyezi Mungu mara nyingi akiuliza swali huwa anajibu mwenyewe. Akasema hapana, tutakutieni mtihani kama vile tulivyowatia katika mtihani waliokuwa kabla yenu. Mungu anasema atatutia katika mitihani sisi kama vile wenzetu waliokuwa kabla yetu walitiwa katika mitihani. Mwenyezi Mungu anatupoza tusione tunaonewa. Ukisikia ukiona unaumwa lakini unaswali, unakwenda hija na kadhalika. Ukipata mitihani basi usione kwamba unaonewa. Hapana, hata wenzetu waliokuwa kabla yetu Mungu anasema walifanywa hivyo. Na aya nyingine anasema hata mitume na walioamini walikuwa mitihani mpaka wakasema nusura ya Mungu itakuja lini? Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi mitihani imekuwa mikubwa, jueni kwamba nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Kwa ukiona hata mitihani imekuwa mikubwa, basi jua nusura iko karibu. Na hasa ukijifanya mcha Mungu, unafanya ibada sana, ndio mitihani inakuja sana, ili Mungu ajue hiyo imani yako unayoonyesha ni sahihi au unadanganya watu tu. Kwa Mungu anasema mitihani itatupata, cha msingi kuwa na subira. Tutaugua, tutalala na njaa, tutafiwa na kadhalika, lakini tujue kwamba cha msingi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hata waliokuwa kabla yetu nao walipatwa na mitihani. Nataka nirudi kidogo kwa hao waliokuwa kabla yetu walipata mitihani. Bani Israeli walipewa kitabu kinaitwa Taurati. Katika Taurati Mwenyezi Mungu aliwaambia hivi: asitokee mmoja wenu akafanya sanamu ya kuchonga kwa mfano wa chochote, aidha kitu kiko mbinguni au katika mgongo wa ardhi au chini ya maji, alafu kitu hicho akakiabudia. Mungu akasema kwa sababu yeye ana wivu, hataki aabudiwe mwingine badala yake. Maneno haya Mungu aliwaambia Bani Israeli. Ukisoma Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza utapata habari hizi. Lakini Mwenyezi Mungu aliposema atatutia katika mitihani, basi Bani Israeli wakapata mtihani. Mwenyezi Mungu akawaletea mtawala anayeitwa Nebukadneza. Mtawala huyu aliwatawala Bani Israeli na alisoma Taurati, akaona pahala pameandikwa maneno haya kwamba mimi ndiyo Mungu wako nikutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu yoyote isipokuwa mimi. Usifanye sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au juu ya mgongo ardhi au chini ya maji. Usivisujudie wala kuvitumikia. Mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Maneno haya Nebukadreza aliyasoma, lakini Nebukadreza yeye alikuwa ni miongoni mwa makafiri, alikuwa akiabudia masanamu. Mungu amewakataza Bani Israeli wasifanye sanamu ya aina yoyote. Nebukadreza yeye akakusanya dhahabu. Dhahabu hii akatengeneza sanamu ya dhahabu yenye mfano wa mtu. Urefu wake ulikuwa dhiraa 60 kwenda juu na upana wake dhiraa 6. Sanamu hii akaenda kuisimamisha sehemu iliyo tambarare, ilikuwa ikiitwa Uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Aliposimamisha sanamu hii, ndipo akaandika barua kuwaalika viongozi wa serikali yake na manaibu wao, toka bwana fedha, mawakili, wajumbe nyumba kumi kumi, wote wakaalikwa. Mawaziri wote wa serikali yake nao walialikwa. Mwaliko huu aliwataka wahudhurie siku ya uzinduzi wa kuabudia sanamu badala ya Mungu. Kwa mtihani waliopata ndugu zetu walikuwa kabla yetu, waliambiwa waabudie sanamu badala ya Mungu. Mwaliko ukawafikia viongozi wote, siku iliyopangwa ikafika, wakahudhuria eneo ambayo sanamu ya dhahabu yenye mfano wa mtu imesimamishwa. Maandiko yanasema walijipanga safu safu kama vile msikitini watu wanaposwali kuielekea sanamu ya dhahabu. Lakini kabla ya kuisujudia akatokea mpiga mbiu akatangaza, akasema, enyi kabila za watu na lugha, mtakaposikia sauti ya panda, filimbi, vinubi na kila namna ya ngoma, kila mtu lazima aanguke aabudie sanamu badala ya Mungu. Na mtu yeyote atakayekataa kuabudia sanamu atakamatwa na atatiwa katika tanuru la moto lililoandaliwa maalum kwa watu ambao hawatatekeleza amri ya mfalme. Basi filimbi zikapigwa, vinubi vikapigwa na kila namna ya ngoma ikapigwa. Watu wote wakaanguka kifudifudi kuabudia sanamu ya dhahabu badala ya Mungu. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa wenzetu walishindwa mtihani, walimuogopa mtu badala ya Mungu aliyeumba kifo, wakaabudia sanamu badala ya Mungu. Lakini katika nchi ile kulikuwepo na wanafiki. Waliona baadhi ya watu hawakutekeleza amri ya mfalme. Hawakutekeleza amri ya mfalme. Watu wale wakatoka mguu mosi mguu pili. Unajua katika kila zama hawakosekani wanafiki. Katika kila kundi wanafiki hawakosekani. Basi na wao katika Bani Israeli wakatokea wanafiki, walikuwa kitwa Wakaldayo. Wakaondoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Nebukadneza mfalme. Kufika ikulu wakamwambia mfalme, uishi milele, unayo habari? Nebukadneza akawauliza, habari gani? Wakamwambia, wewe mfalme, si umetoa amri kwamba katika nchi hii itakaposikia sauti ya panda, filimbi, vinubi na ngoma, watu wote waanguke kuabudia sanamu? Akamwambia ndiyo. Akamwambia basi tukufahamishe, wako vijana watatu. Vijana hao wanaitwa Shedraka, Meshaki na Abednego. Kuna vijana hao hawakujali wewe kama ndio mfalme, wala miungu yako hii ya sanamu hawaiabudu, mpaka hii sanamu ya dhahabu unasimamisha leo pia hawakuanguka kuiabudu. Nebukadneza aliposikia habari hizi akajaa ghadhabu. Ndipo Nebukadneza akatoa amri kuwaambia baadhi ya makamanda wake wa majeshi yake wakawakamate Shedraka, Meshaki na Abednego. Hawa Shedraka, Meshaki na Abednego pamoja walikataa kuabudia sanamu, lakini hawa huyu Nebukadneza aliwateua kuwa viongozi katika wilaya ya Babeli. Lakini walipoambiwa wamkiuke Mungu wako, Mungu wao, waabudu sanamu badala ya Mungu, pamoja na madaraka aliyowapa, Hawakujali madaraka wale, wakaona bora liwe na liwalo, lakini kuabudu sanamu hatuwezi kuabudu. Kwa hivyo wakakataa kuabudu sanamu. Hao wanafiki wakapeleka taarifa kwa Nebukadneza, wakakamatwa Shedraka, Meshaki na Abednego mpaka kwa mfalme. Nebukadneza akawauliza, wa Shedraka, Meshaki na Abednego, ni kwa makusudi au bahati mbaya mpaka mmekataa kuabudu Mungu wangu na kuisujudia sanamu ya dhahabu iliyosimamisha? Wale vijana hawakujibu. Nebukadneza akajibu mwenyewe, nasema sasa kwa mara nyingine, ikipigwa filimbi, vinanda, vinubi na kila namna ya ngoma, nataka muanguke muabudie sanamu badala ya Mungu. Na kama mtakataa, nitakukamateni na kutia katika moto wakao, nimuone huyo Mungu mnayemtegemea nyinyi kama naweza kukuokoeni kwenye adhabu yangu. Ndipo wale vijana akatokea mmojawapo kwa niaba ya wenzake akasema, mfalme, kama tatizo lako ndio hilo, kwa tukikataa kuabudia sanamu utatutia katika tanuru la moto, fanya utakavyo, sisi hatukubali kuabudia sanamu badala ya Mungu. Swali ni mtume. Hao wenzetu walionyesha msimamo wa kumuogopa yule aliyeumba kifo, sio kifo. Ndio sababu wanamwambia kama tatizo ndilo hilo, kutuua tuue, lakini sisi hatuko tayari kuabudia sanamu badala ya Mungu. Vijana hao watatu, Shedraka, Meshaki na Abednego. Kwa maana hiyo ujue kwamba sisi hatuko tayari kuiabudu miungu yako wala sanamu yako adhabu uliyosimamisha. Nebukadneza alipoambiwa maneno haya mbele ya baraza la mawaziri wanasikia, akaona amedharauliwa, amefedheshwa. Wakamatwe Shedraka, Meshaki na Abednego, wafungwe pingu, kisha watumbukizwe katikati ya moto. Shedraka, Meshaki na Abednego wakapigwa pingu, hali wamefungwa mikono yao kwa nyuma, hali wamevaa kanzu zao na majoho yao na vilemba vyao, wakatumbukizwa katikati ya moto. Wakati huo viongozi wote na mawaziri wako pale wanaona. Basi wakati moto unaendelea kuwaka, Nebukadneza amekaa kiti chake cha enzi, anaona zoezi zima aliloliamrisha. Mara Nebukadneza akainuka kwa haraka, akasimama wima katika hali ya mshangao. Ndipo akageukia baadhi ya mawaziri akawauliza, jamani, hivi sisi hatukutupa watu watatu katikati ya moto, tena wafungwa pingu? Baadhi ya mawaziri kwa pamoja asema, ndiyo mfalme, watu watatu tu wafunga pingu, Shedraka, Meshaki na Abednego. Kuna nini mfalme? Akasema, mimi nashangaa sasa hivi mimi katikati ya moto naona kuna watu wanne badala ya watatu. Huyu mtu wa nne uso wake unang'aa kama jua. Cha ajabu zaidi, wale vijana wale watatu zile pingu wamefunguliwa mikononi. Ajabu nyingine, wale vijana watatu katikati ya moto wanatembea huko wanazungumza, hapati madhara yoyote. Basi mawaziri nao wakainuka wote, wanaangalia katikati ya moto, wakashuhudia kwa Shedraka, Meshaki na Abednego hawaungui, hawana madhara yoyote, wanazungumza tu, wanamzungumzia yule kafiri. Huyu kafiri vipi? Kachanganyikiwa, tuabudu sanamu badala ya Mungu. Wanazungumza tu, moto unawaka. Moto ulipopoa, Nebukadneza alisogea karibu na tanuru, ndipo akaona Shedraka, Meshaki na Abednego wazima, hawana hata. Akawaita, Shedraka, Meshaki, Abednego, tokeni huko kwenye moto, njooni huku. Hakika nyinyi kweli ni watumishi wa Mungu, kwa sababu mmevunja amri yangu kwa ajili ya Mungu wenu mmemtegemea, na Mungu wenu amemtuma malaika, amekuja kukuokoeni. Tokeni huko. Shedraka, Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya moto Wako wazima, hawajaungua hata nywele wala wanuki moshi. Kwa nini? Walimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipotoka, Nebukadneza ndipo akazungumza kuambia watu wote wa nchi ile. Anasema kuanzia leo mtu yeyote atakayemkufuru Mungu wa vijana hawa, Mungu wa Shedraka, Meshaki na Abednego, mtu huyo sio achomwe moto, mtu huyo akate kichwa chake alafu akatupa kwenye nyumba yake, kwa sababu hakuna Mungu awezaye kuokoa kama Mungu wa Shedraka, Meshaki na Abednego. Mswali ni mtume. Hii inaonyesha namna gani wenzetu walivyokuwa na msimamo. Walikuwa wakimuogopa Mungu kuliko chochote. Walikuwa wako tayari kufa kwa sababu ya Mungu. Mungu akawaokoa. Maandiko yanasema Nebukadneza hakuishia hapo, aliwapandisha cheo Shedraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Swali ni mtume. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukipata na mitihani tumtegemee Mwenyezi Mungu. Shedraka, Meshaki na Abednego waliokolewa katika moto kwa sababu ya subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Surah Muhammad sura 47 hii, anasema mkinusuru dini, enyi mlioamini, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni na atathibitisha miguu yenu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuwe na imani kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mada hii, ni matumaini yangu mitihani yote tunayopata tutajielekeza kwa Mwenyezi Mungu tukimtegemea yeye kwamba yeye atatuokoa katika kila shida inayotukabili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.